Mambo vipi ndugu mdau, leo ninakuja hapa nilikuwa na furaha moja kubwa sana. Nimekuwa naulizwa swali na watu wengi sana wakitaka kujua ninavyorekodi video huwa background yangu inaonekana kidogo kama ni nyumba moja nzuri sana. Je, hapa ni nyumbani kwangu au ni wapi? Nataka kulijibu hilo swali na mimi nikupe mbinu wewe kama unataka kuanza kutengeneza video, hiyo ni moja. Lakini vile vile kama ni wewe unataka kuanza kuwa unafanya mikutano au unashiriki katika mikutano ya online, kama unafanya kazi mfano, lakini kazi yako inakuruhusu kufanya mikutano mingi sana ya Zoom, Teams na mitandao au social, I mean, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, lakini ni kwamba unatakiwa uone unaonekana kwenye video live mara kwa mara au kuonekana katika video kwa ujumla. Unafanya vipi iwe background? Sasa kwa wale wanatumia mitandao kama vile Zoom, Teams na mingineyo, kuna mbinu ambayo unaweza kuifanya kubadilisha background yako. Lakini ile mbinu ambayo kubadilisha background ina matatizo. Mfano ukigeuka hivi kwa haraka ni kwamba unaweza kushangaa kichwa kipo au mkono umekatika. Kwa hiyo ni kichekesho. Kuna kunywa chai, unaweza kuonekana kikombe kinaenda tu juu na chini, mkono haupo. Sasa watu wengi wanashangaa, je, hapa ni halisi au vipi? Mbona nikifanya hivi mikono, nikizungusha hivi, mikono yangu inaonekana kama kawaida, lakini inakuwa na kitu kama cha namna ile pale. Maana yake ni kwamba, je, hii ni background ya ukweli, hapa ni nyumbani au ni fake? Karibuni sana ndugu wadau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM, nikikukaribisha hapa katika channel yangu ya Kiswahili. Hii ni channel mpya ambayo ni youtube.com/EBM Swahili. Ila kama unataka video za Kiingereza, tukutane kule kwa wababe wenyewe kwenye youtube.com/EBM Swahili, EBM Scholars, ambayo ndio channel kubwa, channel mama ambayo inafanya vizuri na yenyewe vile vile. Sasa basi, hii hapa ni fake background kama ulikuwa hujui. Ni background ambayo hii hapa ni karatasi maalum. Unaweza unasikia? Ni kitambaa maalum ambacho kinaandaliwa kama cha ni kitambaa maalum, lakini kinakuwa kama vile ni kigumu fulani. Ni ile inayotumika kwenye studio. Ni kwa niaba ya picha, ni kwa niaba hii imeandaliwa maalum kwa niaba ya kurekodi video. Imeandaliwa katika mfumo wa 3D ambao unakudanganya wewe unayeangalia kuamini kwamba hapa ni kweli. Ukiangalia hapa unaona kama kuna moto. Ah, huyu jamaa hapa nyumba yake vizuri. Ukiangalia hapa sijui kama unaweza kaona kuna kikombe ka chai kabisa, kuna sofa kali pembeni hapa, kuna sofa hapa, kuna vitu vimepangwa vizuri, lakini ni kitambaa kimeandaliwa katika 3D katika mazingira namna hiyo hapo. Sasa hapa nitakuonyesha baada ya muda kidogo, kuna box ambayo nimenunua baadhi ya product nyinginezo mbili. Hapa ninayo box nyingine, hapo kuna nyingine kwenye ukuta mwingine hapa ipo tayari nyingine, huwa nikitaka kurekodi upande mwingine na rekodia kule, kuna background nyingine. Lakini nikitoa hii hapa, mnakumbuka kwa kuna background hapa ya bookshelf ilikuwa ni fake na yenyewe. Kipindi cha Krismasi nilikuwa na hichi kitambaa. Hii hapa background ya kipindi cha Krismasi. Kama unavyoona, ngoja nikuoneshe haraka haraka uweze kuona. Unaona hii hapa ilivyo. Ilikuwa kwamba ukitumia hii hapa inakudeceive, inakudanganya. Unaamini kwamba hii hapa ni background kali na yenyewe kama vile unaona kuna moto kabisa nini, lakini ni kitambaa. Kwa hiyo ni kipindi cha Christmas. Lakini sasa nimetafuta nyingine. Kwa hiyo leo nataka kufungua hii hapa box, unboxing ya mpya mbili ambazo nimenunua ili uweze kuziona zinakuwaje. Bei yake ni kiasi gani? Sio bei kubwa. Kawaida bei ya chini ni dola 15. Lakini kwa sababu hii nimenunua ni kubwa, kwa sababu nilinunua yenye yani ndefu zaidi, vipimo vikawa vimeongezeka, nilipia kama dola 20. Yani kama kwa hela ya Tanzania ni shilingi 45,000. Lakini ukinunua tu ile ambayo ni ya kawaida, kama hutaki kurekodi mambo mengi, hii imenunua kubwa zaidi kwa sababu kama niko na mgeni wa kumuinterview. Lakini kama tu unataka tu ya peke yako, unalipia shilingi 30,000. Sasa ngoja nifungue hii hapa nikuoneshe ambazo nilizozinunua zingine. Okay, hizi hapa. Nimenunua hizi hapa mbili. Nianze sijui na ipi. Ngoja nianze na hii hapa kwanza. Sasa hii hapa kama sijakosea ni ile ya nyumba. Kwa sababu nimenunua nyingine ya nyumba tofauti kidogo. Au ngoja nianze na hii hapa kwanza ambayo yenyewe ni rahisi kufungua, haina haja kuchana chana madude. Sasa hii hapa ni kama dirisha. Kama sijakosea ndio yenyewe. Ya, ni dirisha. Unaona? Ni dirisha ambalo linakuwa hivi.
Unaona tofauti yake ilivyo. Kwa mtu kiangalia unaiona ni dirisha, lakini nyuma yake ya hili dirisha kuna miti. Ngoja niiweke hapo chini. Then hii hapa ni ya nyumba. Sasa hii hapa nitaweka linki ambayo ukitaka kuona picha yake vizuri na kuwaje, nitaweka linki kwenye description ya hii video. Sasa ngoja tuangalie hii nyingine na kuwaje, uone jinsi gani ambavyo kwa hii mimi inanisaidia kuwa na background nzuri kwenye mikutano, kutengeneza video hivi. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana inachonisaidia ni kwamba hata kuwa na interview ya kazi, mtu anakuona wewe ni very professional, kumbe unamdanganya tu hapo. Hii hapa ni nyumba, yani kama mle ndani, na yenyewe ina faida kubwa mno. Juu ni wapi? Okay. Unaiona nyumba yenyewe hiyo. Kwa hiyo kwa mtu akiona anajua uko kwenye nyumba moja kali, lakini na ngazi hizo hapo zimeandaliwa katika 3D kumfanya mtu aamini kwamba uko katika nyumba moja nzuri sana. Kwa hiyo ndio kama ninachokifanya. Kwa hizo hapa sio ndefu sana, ni dola 15. Hii hapa ambayo ni ndefu sana ni dola kama 20 tu. Kwa ndicho ninachokifanya hivyo ninavyokuja kuandaa. Kwa huwa nikiongea kwenye meetings, au jamaa na background nzuri au na nyumba nzuri, kumbe hamna, ni background tu yani ya namna hii hapa, maana nailoni fulani maalum yameandaliwa. Kwa hiyo hata kama kutumia ukipiga picha haiwezi kupiga kama vile kwenye plastiki, kama tofauti na hii hapa ni kwamba yule kuna kwa flash inaweza mwanga kwa piga ukasambaa. Hii hapa imeandaliwa kwa niaba ya picha video, kwa hiyo inatoka perfect kama inavyotakiwa katika mazingira ya namna hiyo hapo. Asante sana, asante sana. Nilikuwa nataka nikushare kuelezea tu kidogo background yangu nafanyaje na natumia ni fake. Hii inanifanya mimi kabla nikitengeneza video sina haja ya kwanza kutumia sijui green screen, alafu nitoe green screen, nianze kuweka background ninayotaka, alafu na mara uchukue rangi ya kijani kijani kwenye uso wako, inakuwa ni usumbufu sana. Kwa hiyo ndio ambacho nataka kushare na wewe siku ya leo. Kumbuka tu kusubscribe katika video channel yangu ya youtube.com EBM Swahili, au ukitaka za Kiingereza kwenye EBM Scholars Channel, ambapo utaweza kujifunza mambo mengi sana. Asante sana, Mungu azidi kukubariki. Tuko pamoja. Ila usisahau kushare video hii na watu wengineo.